Tusikilize dada Dida, unapendwa na sheitani.
Shetani.
Sheitani amekupenda, kwako wewe hachomoki, na amesema ameganda.
Na kwako hawezi toka.
Shetani ye kumuacha Dida hawezi,
Hawezi, hawezi.
amekufa mahabani, Dida ndo kumzika.
Bani.
Switi baby wa sheitani, vanila wa chokoleta. Dada Dida tusikilize, sheitani anakupenda.
Na sisi ndo mashemeji.
Na shemeji, shemeji. Eh bana, Pole sana
Pole sana ndugu yangu.
Ni mapenzi.
ndugu yangu.
Dida atakusikiliza.
Natamani labda honeymoon akalie sehemu gani?
Bwana, mimi kwa sababu visiwa vya Karafuu, visiwa vya Zanzibar viko na ni sehemu salama Kizimkazi. Mimi nitaongea na president wa Young Africans Mheshimiwa Engineer Saidi awapeleke kisiwa cha Zanzibar waende wakale raha zao za honeymoon.
Safi.
Mungu.
Na hilo engineer kwake ni jambo dogo linaweza likapita.
Dida mashamshamu mwa.
Mnatamani harusi yao ifanyike mwaka huu?
Dida mashamshamu.
Dida mashamshamu mwa. God, asante sana God.
Mnatamani harusi yao ifanyike wapi? Labda kwenye jengo la Young Africans au ifanyike sehemu gani?
Subiri, ngoja naomba nije.
Kwa sababu ukumbi tunao pale Young Africans.
Na ikiwezekana kwa sababu ushabiki wetu mkubwa, tutaomba uwanja wa Chamazi.
Alafu na maji ya GSM water ya kukata kiu yatakata kiu.
Ndio watakayokusikia. Yapo.
Yatakuwepo pale. Kwa hiyo huyu bwana swala lake la ndoa ni Dida tu akubali.
Basi.
Dida Mungu.
Mahali
Mahali mikalia Ally Kamwe kaniambia Ally Kamwe kasema atatoa milioni 100.
ampa jezi.
Sasa na huyu Ally Kamwe kashaniambia pale.
Hata Kishki anaozesha na ndoa na nani ndoa 100, Sheikh Kishki yupo, connection yupo.
Tupo mi connect hapa.
Yaani yeye Dida aseme tu anataka nini?
Na kuhusu kanzu, kuhusu nini? Si tupo. Kipando cha gari utatafuta biidhnillah, utapata na Dida utamweka ndani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Unajua kuna siku moja Godi nilikuwa na shida, nikamwambia Godi naomba milioni 20, akanipa milioni 3. Huyu adanganyi.
Mimi siwezi kudanganya.
Hii imeisha. Huyu ndio Godi Yanga bwana.
Hilo limeisha. Kiboko ya waduduka.
Wewe Dida, nilikuwa namwambiaje?
Mbona kama unataka kuwa chawa nani? Unataka kuwa chawa Godi?
Nilikuwa namwambiaje? Subiri, unajua Hamisa na Aziz Ki. Si wametrend kwa ajili ya sasa ukitokea Yanga utapata furaha. Yaani Dida ukinikataa mimi utakoswa vitu vingi. Mimi sina hela lakini utapata power.
Na wewe ndo mwanamume wa ndoto zake.
Angalia mtu kama huyu. Dida mimi ndo no mlogaga achike. Mnisamee. Naongea ukweli basi. Na unaongea ukweli au nidanganye? Nampenda Dida. Nampenda Dida.
Umempendea kitu gani hasa Dida?
Dida vitu vyote anavyo. Kwanza Dida uzuri alionao ni mzuri kuliko wanawake wote duniani. Alafu wa pili ni Hawa.
Dida akishazoea kuacha wanaume.
No, Dida wanaomuoa hawajui kumhendo, hawajui kumfanyia maravidavi, hawajui yani mwanaume yote aliyomwacha Dida pimwa akili. Dida hata akikuua, akakupa sumu ukafufuka ukarudi, Dida sio wa kuachwa. Dida ni mtamu, Dida ni mwanamke ambayo ukimwangalia kwanza unasuzika roho yako. Dida akinikubalia mimi, nitafanya mambo haya mawili. Kwanza visigino vyake asubuhi nitakuwa na vilamba. Nitafanya vitu vitamtamu. Alafu cha pili ni siku nikimsaliti Mungu aniue. Na kama anafanya comedy, naomba Mungu anifanye chochote. William umeahidi kunipa suti na Dida
Naam. Ndio.
William, utampa suti gani?
suti.
Nyeusi, zambarau?
Suti yake itakuwa ni nyeusi na hicho kitambaa ambacho atavaa shetani suti, hicho kitambaa kilikuja, alivaa mtu mmoja pekee hapa Tanzania, alivaa mheshimiwa wakati ule wa kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo mara ya pili atavaa shetani kwenye harusi yake. Kwa hiyo watu tuko serious na hili jambo.
Na kwenye mahali utamchangia shilingi ngapi?
Kwenye mali ndugu yangu wa damu, mimi nadhani nitakuwa kwenye kamati ya wali. Kwenye masuala ya kula kula, kwa sababu mimi nausudu sana mambo ya msosi msosi. Kwa hiyo ndugu yangu mambo ya biliani yote mimi nitakuwa nahakikisha hapo sana.
Unajua ndugu waandishi wa habari. Unajua Dida unajua anaweza akajua labda ni masiara. Ila ngoja nimuoneshe kitu. Ona, ngoja ili wajue kama Dida mimi nampenda. Yaani nagaragara kabisa hivi. Narudi tena hivi. Na swali Dida, nakupigia magoti. Na kuomba Dida nikubalie nikuoe. Narudia tena Dida, kama ni comedy, naomba Mungu siku huwa niue. Usiponiona nisipokufa Dida, ujue sio comedy. Dida nitapokuoa mimi ukakubali nikakutolea mahali. Nikikuacha Mungu aniue. Dida ni mwanamke mzuri. Dida hata akivua nguo ya 500 inaonekana ya milioni 30. Akivua ndio inaonekana ya 500. Kama kuna mwanaume anatembea na Dida naomba fariki.
Au Mungu anibadilishe mimi niwe yule yule ili nitembee na Dida. Nampenda Dida mashamshamu. Nimekufa nimeoza, nampenda Dida kuliko mamangu mzazi aliyenizaa kuniweka tumboni. Nikimpata Dida basi kama anipendi aniajiri niwe mfanyakazi wa ndani. Au mimi kwa kuwa ni Black Mamba.
Unatamani siku gani mkutane myajenge zaidi?
Muda wowote aniite mimi tuyajenge tufanye maisha. Unafikiri mtu kama JSM anashindwa kutoa milioni 300? Ally Kamwe kaniahidi milioni 100. Ya engineer anashindwa kutoa, kina William Kolo anashindwa kunitolea. Yanga wameingia kwenye yani Dida akinikubalia mimi. Kila mwana Yanga akichanga tuko wangapi? Dida, Mheshimiwa Rais, unafikiri naye ataacha kunichangia anavyonipenda? Anayetuletea amani Tanzania.
Mwana FA naye.
Mwana FA, Dida harusi yetu zote ulizolewa hujachangiwa.
Unatamani shabiki gani, nani mchezaji gani wa Yanga akuchangie?
Aziz Ki lazima atanichangia. Nimekutana naye Aziz Ki, nani aliyotafasiri kwa Kiswahili? Aziz Ki amesema obviously the Dida God city the shetani. Huyu akanitafutia akasema akikubali nitakuchangia milioni 35. Kwa hiyo Dida ukinikubali hizo hela za mchango tunajenga gorofa kuliko hata la Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe atachanga. Hey Mungu nakuomba Dida nikubalie ya Rabbi. Hey ya Rabbi Mungu. Dida nitachokifanya mimi kijawahi kukipata. Nitakufulia mpaka nguo za ndani. Dida nitafanya vyovyote vile. Naramba mchanga ona.
Akiwa shetani akiwa.